Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Dr. Azaveli Feza Lwaitama, tukiwa tunajaribu kuibua hoja mpya, lakini tunajadili zile hoja ambazo wewe umetutumia kutokana na kipindi kilichopita, huku tukiangalia hoja mpya katika magazeti yale yote yaliyojiri katika wiki nzima. Jina langu ni Amina Chikanaye, na kama una maswali, maoni ama ushauri, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM, namba yetu ni 0752353788. Mwalimu Lwaitama, karibu sana katika studio zetu ili tuweze kujadili masuala mbalimbali.
Asante, asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunaweza kusoma SMS ambazo umetutumia kutokana na kipindi kilichopita. Anasema, mwalimu, mbona serikali imefuta matokeo kabla ya tume aliyounda waziri mkuu haijatoa matokeo kuhusu kufeli? Hilo ni swali ambalo limeulizwa na msikilizaji na mtazamaji wetu, lakini kuna mwingine anauliza, mwalimu, hoja zako ni nzuri sana na zinaonyesha kuwa wewe ni msomi na mzalendo uliyebobea. Hakika wewe ni lulu kwa Tanzania na unastahili kutunzwa. Anasema kwa mtazamo wake yeye Lwaitama, haya, anasema Lwaitama ana mapungufu, kwani sio shida wala tabu au vibaya kwa chama kimoja kutawala kwa muda mrefu, ili hali kiwe kinawahudumia tu wananchi. Pia hiyo ni ridhaa ya wananchi wenyewe katika kukikubali chama hicho. Anasema asante sana mwalimu kwa hoja zako nzuri. Ni kweli mkuu wa mkoa wa Arusha hakutumia busara nzuri. Mbona waziri mkuu alizomewa Mwanza na bado alikuwa mnyenyekevu? Anaitwa Mudi Ramadhani kutoka Kirumba, bila shaka huko mkoani Mwanza. Anaitwa Chomete, mkuu wa mkoa alijisahau, na hii imesababishwa na yeye kuto kujua ana nafasi gani katika jamii, na pia anajua uwezo wake kwa nafasi alionayo hakustahili pia, lakini yeye anamshauri asiweke maslahi ya chama zaidi, bali afanye kazi kwa ajili ya kumwakilisha rais. Anasema mwalimu, wewe unadhani kufutwa ama kubatilishwa kwa matokeo ya kidato cha nne ni nini? Au kutaka watahiniwa kufeli zaidi au kufaulu zaidi? Au serikali kujaribu kuficha aibu na udhaifu wa Wizara ya Elimu, na zoezi hili litakuwa endelevu kama kitu mbadala cha kutofundishwa vizuri, mazingira, miundombinu, vitabu na hata vitabu vya lugha? Huyu ameuliza swali hilo mwalimu. Mwalimu yuko hapa atalijibu swali lako. Lakini huyu anasema anaomba mwalimu amwelezee kuhusu swali la maliasili kuhusu kwa Watanzania wa kawaida inafanikiwaje, mbona yeye haoni mafanikio yoyote? Swali lake kidogo sielelewa mimi, lakini mwalimu atakuwa amelelewa na atalijibu. Anasema yani amemwelewa sana mwalimu, lakini angependa asisitize upendo kwa Watanzania. Anaitwa Happy Minja kutoka mkoani Kilimanjaro. Mwalimu Happy anaomba sana usisitize amani, upendo na utulivu miongoni kwetu sisi Watanzania. Anasema jamani, tunamuomba huyu Rais Kikwete achunguze kwa umakini nini chanzo cha migogoro hii ya kidini, maana Wakristo tunaisha. Haya, na huyu anasema yeye au anaamini dini, anasema yeye anaamini sio dini. Viongozi wa makanisa nao pia wanakuwa na chuki kutokana na makanisa kuwa kibiashara zaidi kwa sasa. Sasa kiongozi wa kanisa akifukuzwa uongozi, pia nao wanachangia. Hakuna Muislamu anapiga kanisa, kwani kanisa lina nini kwa Muislamu? Viongozi wetu wanahusika, kwani wanaonyesha udhaifu hadharani na hata maadui wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuja kutujeruhi. Nasema serikali haikuwa wazi katika kufuatilia wageni, ndio matokeo yake, maana wangeweza kufuatilia wanakuja kufanya nini. Hawawezi kuwa wamekuja mara moja tu na kisha kuondoka. Bila shaka huyo anazungumzia lile swala la mlipuko huko mkoani Arusha. Yaani mwalimu, viongozi wa nchi hii wasipokuwa makini na hili swala la udini wataleta vita, kwani Watanzania wote ni ndugu. Anaitwa Othman Rashidi kutoka huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Anasema yeye anavyoamini kuwa mlipuaji wa bomu hakutumwa na dini yoyote wala kiongozi yoyote. Haya, hayo ni maoni yake na mawazo yake huyu msikilizaji na mtazamaji wetu. Lakini huyu anasema kikubwa hapa wabanwe hao walioua hadi waseme jamani, maana tumepoteza ndugu zetu, na kama kulikuwa na malumbano ndani ya kanisa vile vile waseme, wasisite, maana ndugu zetu wengi sana wamepoteza maisha. Haya, huyu anasema yani hii nchi inaenda wapi na hawa viongozi wetu wanachangia katika kuivuruga nchi hii.
Huyu ni mtazamaji na msikilizaji wetu, mwalimu yupo hapa atafafanua. Lakini wanasema hivi, haiwezekani huyo Victor kutumiwa na viongozi wakubwa katika kanisa. Na kwa nini tuseme Victor kashawishiwa na wageni ambao ni Waislamu? Na kwa nini tuseme kashawishiwa na viongozi wakubwa wa Kikristo? Yule padre aliyeuawa aliuawa na nani kwa mujibu wa ripoti? Naomba majibu. Mwalimu, huo ni ugaidi na sheria za ugaidi zinatakiwa zitumike ili kuondoa tatizo hilo. Meseji kutoka Dodoma nchini Tanzania, bila shaka kuhusiana na sakata lile la kulipuka kwa bomu katika kanisa huko mkoani Arusha, takribani wiki 3 sasa zimeshapita. Mwalimu, kweli yeye ni mmoja wa watu waliowakamata wale watu waliolipua bomu kanisani. Kwanza walikuwepo wanne, wamevaa nguo nyeusi na wamejifunika uso. Wanasema wao aliwaona wakati anarudi kupeleka familia yake, ila hakuwa na wasiwasi nao. Haya mwalimu, hiyo tume ya form 4 tumesikia kuwa inalipwa. Sasa inalipwa shilingi ngapi? Au hatutakiwi kujua kuhusiana na hilo? Anaitwa Ramadhani Manyanya, hajaniambia anapatikana wapi. Lakini kuna mwingine anasema, mwalimu, hawa viongozi wetu hawawezi kufanya mabadiliko yoyote hapa nchini. Ujumbe wake huo umeishia hapo hapo. Lakini anasema mwalimu anaitwa Mwangale kutoka Mbeya, anaomba kuuliza kuwa hivi ni vema kwa wanasiasa kuchukua nafasi kubwa katika kuchangia maoni ya katiba mpya kuliko wananchi? Mwalimu Lwaitama atalifafanua vizuri hilo. Na anasema mwalimu, kweli ni kwamba walimu wapewe mishahara yao ambayo inaendana na maisha halisi ya sasa. Nasema lakini pia mitihani ya michujo iwepo darasa la 4 na kidato cha pili na kuwepo kwa mtaala imara. Unasema anaitwa Charles Ndaki kutoka Mwanza, angependa kuuliza hivi kama ni ugaidi kwa nini walengwa ni Wakristo pekee? Hapo kuna siri nzito nyuma ya pazia. Haya, anasema mwalimu, yeye huyu msikilizaji na mtazamaji anakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema ili uzidi kumwelimisha. Anasema yeye anamfuatilia sana Mwalimu Lwaitama kutoka hapa TV Sibuka. Asante sana. Lakini anasema mwalimu, yani hata yeye anashangaa, maana kwa mfano wakati yeye alipokuwa anasoma wanafunzi wa Kiislamu hawakuvaa hijabu, lakini angalia sasa hivi hawajui kuwa wanatengeneza ubaguzi bila kujijua. Anaitwa Shola kutoka Mbeya. Anasema hii chuki inaonekana ilipandwa na wanasiasa hasa wa chama tawala kwa kuita vyama vingine ni vya Kiislamu na Kikristo wakati wa uchaguzi ili wapate kura. Sasa matokeo yake ndio hayo tunayaona hivi sasa, makanisa yanachomwa. Anasema mwalimu, hawa wanaoleta ubaguzi na vurugu, yeye anawaombea walaniwe na Mwenyezi Mungu. Anaitwa Mwalimu Chaula kutoka Mbeya nchini Tanzania. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, hizo ni SMS na ni baadhi tu ambazo nimezisoma leo hapa, lakini mwalimu yupo hapa atachambua chache kati ya hizi na kisha tutaingia katika mada yetu ya leo. Kumbuka sasa hivi Watanzania tuko katika mtafaruku. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji unafuatilia huko mkoani Mtwara, matukio yanazidi kuendelea, yanazidi kutokea. Na kabla mwalimu hajazungumza tu, labda mimi niseme tu ni jambo la kusikitisha na Watanzania tunapaswa kukemea hilo. Lakini kwa sasa mwalimu, karibu sana ili uweze kujibu hoja chache na kisha tuzungumze hoja ya leo. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Nashukuru wasikilizaji wa kipindi na watazamaji wa kipindi na wanaopata nafasi kutuma ujumbe au kutoa maoni yao au tafsiri zao au wanaokosoa kinachozungumzwa. Nimeguswa na mmoja pale aliyesema kwamba mwalimu, ungekuwa una washauri wa Tanzania wawe na upendo na amani na utulivu.
Upendo, amani na utulivu.
Mimi nafikiri lengo la kipindi hiki kiasi fulani inasukumwa na hiyo hoja, inasukumwa na mimi kama Mtanzania na labda na kituo hiki nataka kuchangia katika kujenga upendo na amani miongoni mwa Watanzania.